Jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni, jina la Yesu lafaa kama ngao vitani, majaribu yakisonga, omba kwa jina hili, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni, jina hili la thamani linatufurahisha anapotukaribisha na tunapomwimbia jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni, mwisho wa safari yetu tutakapomsujudu, jina hili tutasifu, furaha ya mbinguni, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni.
Haya, wacha tuweze kumkaribisha mwalimu kwa sababu ya kipindi. Karibu mwalimu.
Hamjambo watu wa Mungu. Hamjambo watu wa Mungu. Naomba niweze kupata tishu nipanguze hapa kwa sababu leo kuna vitu nitaandika. Kuna mtu anaweza kuwa na tishu anisaidie tupanguze hapa. Asante. Barikiwa. Leo ningependa tuweze kuzungumzia structure of a song. Structure of a song. Tuweze kunyenyekea tupate ombi. Mungu wetu aliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako, tunajinyenyekeza asubuhi ya leo tukisema ni asanti. Kwa kuwa umekuwa nasi usiku wote, umetulinda tumeweza kuona siku nyingine. Tunapoanza kujifunza siku ya leo, tunaomba Roho wako azidi kutufundisha, azidi kutuongoza, ili kila kitu ambacho tutaweza kukisikia tuweze kukielewa na tuweze kuishi katika ujumbe wako, ili utakaporudi mara ya pili tuwe watu ambao wamejiandaa kwa ukamilifu na tuwe watu ambao wanafanya kazi yako kwa ukamilifu. Tulinde na malaika wako tutakapokuwa tukiendelea, Mawazo yetu yasiweze kuondoka, ili tutakapomaliza jina lako litazidi kutukuzwa. Kuwa nasi na ni kupitia Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Tumekuwa tukizungumza kuhusu nyimbo na sijawahi elezea structure ya wimbo. Na sababu sijawahi elezea structure ya wimbo, kuna vitu nilikuwa nataka tuelewe kama base, ndio tukianza kuongea kuhusu structure itakuwa ni rahisi kuelewa. Tunapoangalia nyimbo, kuna mambo mengi ambayo yanapatikana katika wimbo, lakini leo nataka kufocus na vitu vitatu. Kitu ya kwanza tutafocus nayo ni harmony. Kitu ya pili ni melody. Na kitu ya tatu ni rhythm. Lakini kwa hizi vitu tatu tunaweza tukajiuliza swali. Katika hizi vitu vitatu ni gani yenye ni ya maana sana tunafaa tutie maanani? Kwa sababu wimbo ndio ukue wimbo ni mkusanyiko wa maneno, na mkusanyiko huo wa maneno ndio unaweza kututengenezea rhythm, melody na harmony. Wakati shetani alipofukuzwa kutoka mbinguni, shetani alikuwa anajua structure ya wimbo. Na sasa shetani alijua kitu moja. Kwa sababu watu wanaweza kuwa wamesahau misingi ambayo Mungu amewaekea, atatumia hizi vitu tatu kuhakikisha tumeondoka katika mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu walikuwa wanajua hivyo, wacha tuweze kuendelea ili tuweze kuona katika hizo vitu ambazo shetani alikuwa anajua alifanya nini. Kwa sababu hizi vitu tatu katika nyimbo ambazo tunasikiza, hizi ndo zinafanya. By the way, niwaulize, kuna jena, nikisema hii term inakuanga na pronunciation mingi kulingana na ulimi wako. Hii inaitwa aje? Yeah? Wengine watasema jena, wengine watasema genre, wengine watasema kulingana na mwalimu wako wa nasari. Sasa hii zinakuanga ngapi kwa nyimbo? Ni ngapi tunajua? Unaweza taja yenye unajua? Hizi tunajua kama gani? Genre ya music. Nimesikia mtu amesema kuna pop. Ingine? Ingine? Ati? Rudia tu. Lullaby. Ha? Amesema lullaby. Amesema? Amesema nini? Nimeuliza hivi. Mnaona hii hapa? Types of genre za music zenye mnajua. Yeah? Ehe, kuna soul, kuna R&B, kuna jazz, kuna rock. Wacha niseme na kadhalika. Sasa tunaweza jiuliza swali. Kama nyimbo zote zenye tunasikia zinafaa kuwa ziko na harmony, melody na rhythm, ni nini inafanya hizi nyimbo zinakuwa ziko tofauti? Kwa sababu kama zote zinafaa kuwa ziko na hii structure, inamaanisha kwa hizi zote kuna kitu inabadilika. Hiyo microphone nyingine iko wapi? Tubadilishane. Inamaanisha kwa hii structure kuna kitu ambayo inabadilika. Haya. Inamaanisha kuna kitu inabadilika ndo zinakuwa tofauti.
Na sasa kama kuna kitu inabadilika, nataka leo tuangalie tuone ni nini hiyo inaweza kuwa inabadilika, ndio nyimbo zinakuwa ziko na genre tofauti. Tuko sawa mpaka hapo? Wacha tuanze. Naomba nipatiwe kitabu cha Kutoka 15 mstari wa pili. Kutoka 15 mstari wa pili. Kutoka 15 mstari wake ni wa pili.
Inasema Kutoka 15 mstari wa pili.
Barikiwa. Inasema
Biblia Pumzi ya Mungu inasema, Bwana ni nguvu zangu
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu,
na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
Imeanza ikisema Bwana ni,
Bwana ni nguvu,
alafu ni. Kwa hivyo Bwana ni nguvu na tena ni wimbo. Sasa kama Bwana ni nguvu na bado ni wimbo, inamaanisha kama tunafaa kuwa tunasikiza wimbo, hiyo wimbo inafaa kuwa inamtukuza Mungu, kwa sababu wimbo asili yake ni wapi? Asili ya nyimbo ni?
Ya rohoni.
Asili ya nyimbo ni mbinguni. Haya, tunaendelea. Naomba unisomee sasa Mwanzo. Jana tulitaja Mwanzo 1:1. Hebu soma Mwanzo 1:1. Soma.
Hapo mwanzo, Mungu
Hapo mwanzo Mungu
aliziumba mbingu na nchi.
Alafu
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
tupu, Alafu
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso Wa maji.
wa maji.
Imeisha?
Naam.
Endelea.
Mungu akasema.
Mungu
akasema,
Mungu akasema
iwe nuru.
Wachie hapo kwanza. Si tunaona Mungu akasema?
Naam.
Naomba unisomee Kiingereza.
Kwa kimombo inasema Genesis chapter 1 It says, in the beginning.
Verse 1. Nataka msikize kwa makini Kiingereza. In the beginning.
In the beginning God created the heaven and the earth.
Alafu
And the earth was without form and void. And darkness was upon the face of the deep.
Alafu
And the Spirit of God moved upon the face of the waters.
And the Spirit of God
moved upon the face of the waters.
And the Spirit of God
moved upon the face of the waters.
Sasa swali naweza wauliza, how is this spirit moving upon the face of the waters? Hiyo the spirit ina move aje? Sasa kama the spirit moves, the spirit moves. Kama the spirit moves, inamaanisha kama the spirit ina move, we should make sure the spirit should not move in the wrong direction in you. Sijui kama tunaelewana. Nimeeleweka mpaka hapo kweli? Sijaeleweka? Kuna mtu amesema sijaeleweka. Wacha nirudie. Kwa kila sauti ambayo tunasikia, sauti ina move, ina kumove wewe. Na that's the reason why any song that you listen to, kuna songs ziko na the power ya ku create images in your mind. What do I mean? Kwa mfano, unaweza tembea mahali upite usikie wimbo. Huo wimbo ambao utasikia, unaweza kumbuka kitu wakati ulikuwa mtoto, kwa sababu tu ya kusikia wimbo. Na haujasikia wimbo wote, umesikia tu just a part. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. So hapo tunaambiwa the Spirit of God moved. Endelea.
Naendelea ikisema, the Spirit of God moved upon the face of the waters.
Alafu
and God said, let there be light, and there was light.
Sasa the Spirit of God moved. Then after the Spirit moving, what happened?
God said.
God said. So that means when the Spirit moves in you, that's when whatever you speak comes out. Na ndio maana tunaambiwa, wacha nipatiane mfano. China, tukisoma kwa historia ya China, China wakati walikuwa na clans, kuna kitu ilikuwa inafanyika. King alikuwa anachagua kama vijiji, alikuwa anazipatia representatives. Akipatia kila kijiji representative, anaambia kila representative, nataka uende ukusanye wanamuziki wa kijiji chako waimbe wimbo. Huyo ni king. Wakuja wanipresentie. Wakati huyo king ametumana, kunafanyika hivyo. Wanamuziki wanaenda, wanatengeneza wimbo, wanakuja wanapresentia king. Kwa nini king alikuwa anafanya hivyo? Kwa sababu king alikuwa anajua, if you want to understand anything that is happening within that village, tafuta watu ambao wanaitwa musicians. Kwa sababu musicians will tell about their area. Na akitaka kujua kama wanapanga either strike ama vitu kama hizo, alikuwa anasikiza nyimbo zao. Kwa sababu nyimbo zao zinatoka kulingana na their environment. Sijui kama nimeeleweka mpaka hapo. So when the Spirit moves in you, whatever comes out, it will be the same same thing that is happening in you. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Nimeeleweka? Kama umenielewa nipungie mkono. So tumeona when the Spirit moves, that's when you speak, anything that comes out, it depends with what spirit is moving in you. Tumeelewana mpaka hapo? So those musicians wenye wako na demons in them moving, wakitoa nyimbo zao zitatoka with a demonic point of view. Nafikiri nimeeleweka sasa nikisema hivyo. Lakini mwenye ako na the Holy Spirit in him or her, akitoa wimbo itatoka with the Spirit of God. Na nafikiri ni venye tujaweka projector hapa, ningekuwa natumia images, I think ingekuwa rahisi kwa watu kunielewa kwa urahisi. Lakini kwa sababu hakuna, let's work without it. Tunaendelea. Naomba unisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1:21. Waraka wa pili, samahani, 1:21. Waraka wa pili 1:21.
1:21, waraka wa pili wa Petro. Pumzi ya Mungu inasema, Waraka wa pili wa Petro 1:21 inasema, maana unabii haukutolewa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Inasema aje? Ila Sasa venye nimesema tu awali, any spirit that is moving in you, that is the same spirit that is going to influence whatever that you are going to bring out. Na ndio maana hata tukisoma kitabu cha Isaia 8:20, hebu soma Isaia chapter 8 verse 20. Isaiah chapter 8 verse 20.
Isaya 8:20 pumzi ya Mungu inasema, Na waenende kwa sheria na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Inasema, barikiwa. That means if you want to understand if a song ama if the musician is inspired by God, you'll just listen to the message. Ukisikia the message utajua huyu hana mbingu. Na nikisema message mtu anaweza kosa kunielewa. Mtumishi, naomba nisomee kitabu cha Mathayo 24, 44, 45.
Mathayo 24, 44 na 45, pumzi ya Mungu inasema, Mathayo 24, 44
Inasema na 45.
Inasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi Jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja.
Jiwekeni tayari. Endelea.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Endelea.
Aheri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Asante. Tunaona kuna watumwa wawili. Kuna mmoja ambaye anafanya jinsi Mungu alivyomuongoza kufanya, na kuna yule mwingine ambaye hafanyi mapenzi ya baba yake. So the reason why nimetaka tusome hiyo ni kwa sababu inatuambia awape watu chakula
kwa wakati.
Awape watu chakula
kwa wakati.
Na by the way, any musician mwenye alikuwa na exist in the past, hakuna musician hata mmoja alikuwa anajichagua kuwa musician. Sijui kama nimeeleweka. Nowadays mtu anaamka anasema I have a calling of being a musician. Hivyo ndio watu wanafanya. Wanasema mimi niko na hiyo calling ya kuwa musician. Lakini in the past haikukuwa hivyo. Ilikuwa kama venye SDA, no, SDA kitambo ilikuwa. Niulize, SDA kitambo ndo pastor achaguliwe kuwa pastor. Kulikuwa kunafanyika aje? Mwenye anajua mkono juu. Ehe.
Ilikuwa inafanyika hivi. Sana sana walikuwa wanatumia youth. Wakiona wewe ni kijana na uko inspired na unajua kufundisha, wanakutoa kwa kazi ya evangelism. Wanafanya kazi na wewe kwa evangelism, na si kwa muda mfupi, kwa muda fulani. Wanakuangalia. Wanaona huyu kijana anaweza kuhubiri na anaongozwa na Roho kusoma maandiko na kuyaelewa na kufundisha watu na wanaamini. Then walikuwa wanakuassign kama ni Sabbath school mahali fulani ama mahali fulani kumeanzishwa kanisa, wanakuwa kuassign kushughulikia hayo makanisa. Wanakuobserve bado ukiwa chini ya evangelism. Kama kazi yako inaonekana nzuri, walikuwa wanakuwekelea mikono, unakuwa pastor. Si masomo, si certificate. Hivyo ndivyo ilikuwa inafanyika.
Asante. Kuna mwingine alikuwa na point of view tofauti. Hivyo tu. Asante. Sasa my point was this. Musicians walikuwa wanachaguliwa the same same way na pastors. Na the reason why, ndio maana nafikiri tukiendelea tutasoma quotation inasema wahubiri na waimbaji ni kama kiti moja. What do I mean? Namaanisha hivi, mwenye ni mwimbaji na mwenye ni mhubiri, they have the same calling, meaning hata their message should be similar. Kumaanisha saizi kama ni mwimbaji ambaye ni mwana matengenezo wa ukweli, akiimba wimbo hafai kuwa anaimba nyimbo ambazo the message is outdated. Sijui kama nimeelewana, tumeelewana hapo. Yaani the message ya mwana matengenezo anapoimba inafaa kuwa ni a present truth message. Tumeelewana mpaka hapo? Haya, wacha tuendelee. Hapa kuna vitu vitatu ambavyo nimeandika. Nimeandika, oh, nimekosea, sio music, ni message. Kwa kila music yenye tunaona, kila music lazima ikuwe iko na hii, iko na hii na iko na hii. Namaanisha aje? The message ni maneno ambayo yametumika katika huo wimbo. The medium ni the person mwenye ametumika ku give the message. Na the third thing ni njia ambayo huo wimbo umetumika kutolewa kwa watu. Nafikiri mmenielewa mpaka hapo. Haya, wacha tusome quotations ziko hapa kuhusu hizi vitu tatu ili tuweze kuendelea. Lakini kabla nifike hapo, naomba nisomewe kitabu cha Ayubu 10, ama anza na Yohana. Yohana ndio mzuri, samahani. Soma Yohana 14 mstari wa 28. John chapter 14 verse 28. There is a concept I want us to take na tutaiapply bado kwa music. John chapter 14 verse 28.
John chapter 14 verse 28. Inasema, mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mungalinipenda, mungalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa
Wachia hapo kwanza. Yesu anasema kwa maana, halo halo.
Halo.
Yesu anasema kwa maana Baba. Sasa na tukisema Yesu ndio mkuu kuliko Baba, tumepata?
Hapana.
Tukisema tuanze kuhubiri Yesu ni mkuu kuliko Baba, tutakuwa tumepata?
Hatujapata.
Si tutakuwa tumeenda kinyume na concept ambayo imekusudiwa? Na what will that lead to?
Confusion.
What is the consequence ya kuhubiri Yesu ni mkuu kuliko Baba? Hiyo hatujui, ama iko tu sawa, ama inakubalika, ama hiyo itaitwa present truth. Yeah? Na tukianza kuhubiri tuseme Yesu ni mkuu kuliko Baba, what will that lead to? Yeah? Nataka nyinyi mjibu na hamjibu, mna mama na nyinyi ni vijana. Sasa sijui kama tukuje tuitane tena after 20 years ndo tuweze kuongea. Unajua wazee wanaongeanga sana, wanakuanga wa kuchangamka, na nashangaa wamewashinda leo. Acha niulize tena. Tukisema Yesu ni mkuu kuliko Baba, tutakuwa tumepata hiyo concept?
Hapana.
What will that lead to? Apostasy. Sawa. Kama ita lead to apostasy, naomba niulize swali. Kuna hizi vitu tatu na nafikiri kabla tumalize, nataka leo tutaelewa rhythm ni nini, melody ni nini na harmony ni nini. Kwa sababu if this is the first one, this is the second one, that's an example. And this is the third one. If we just change the, tukizibadilisha tu, ingine itangulie ingine, itatengeneza hizi na kadhalika. I think mmenielewa najaribu kusema nini. If we just play around with these ones, tuta come up with this. Tumeelewana? Kwa sababu this ziko made up of this. Na sasa tukicheza na hii, itatutengenezea hii. And that's the reason why nyimbo mingi unaona, nyimbo inaweza kuwa iko na present truth message, lakini wakielewa tu hivi, wakiweka hivi baya, inakuwa wimbo ya Babeli hata kama iko na present truth. Kwa sababu shetani hana shida na message, ako na shida na watu wengi kwenda wapi? Mbinguni. That is the problem with Satan. Usiwahi fikiria ati kwa sababu wimbo iko na present truth ati shetani hawezi kubali kuwe yake. Hapana, shetani hana shida na hiyo. Shetani ako na shida na watu wengi kwenda mbinguni. I think tumeelewana mpaka hapo. Kwa sababu shetani anaelewa the present truth. Anaielewa vizuri. Wacha tuendelee. So tumeangalia tukaona tukibadilisha tuseme Yesu ni mkuu kuliko Baba, hapo tutakuwa tumeenda kinyume, tutakuwa tumeenda against the plan of God. It's just the same in music. Tukibadilisha ingine ikuwe kubwa kuliko, ikuwe juu kuliko ingine, ingine ikuwe louder than the other, tutakuwa tumeenda away from the plan that God had put about music. Soma John chapter 16 verse 7. John chapter 16 verse 7.
John 16 verse 7.
Inasema?
Inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, Yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Huyo ni Yesu. Asanti. Now a question. Huyo ni Yesu alipokuwa duniani kabla apae. What if hangepaa? Right now, could we be having the Holy Spirit? Tungepata the Holy Spirit? Hatungepata the Holy Spirit. Kwa sababu the concept was Jesus Christ lazima kwanza angepaa, ndio yeye akishapaa huyo msaidizi atumwe kwetu. So, in short, what I'm trying to say ni the plan of God must go according to what he planned. Tumeelewana mpaka hapo? Now let's continue. Kwa sababu hapa najua kuna watu wengi ambao wanaweza kuwa wako interested in music. Na ukikosa kuelewa the concept of these three things, nyimbo zenye utakuwa unaimba zitakuwa zinaenda kinyume na Mungu. Now, Let me start with melody. Melody, nani anaweza kuwa anaelewa melody kwanza? Nilikuwa nafikiria nikiweka hivi mtu anainua hivi, nikiongezea mwingine kumbe hata hakuna mwenye anainua mkono. So we don't know what is melody. Kweli tunaimbanga nini kweli? Mungu atusaidie. Hizi vitu kwa hivyo hatuna habari nazo. Kuna mwenye anajua? Ama nikiwauzia uoga ndio mtasema? Nani anajua? Kuna mkono moja pale. Barikiwa. Si mic ikimbie pale. Tafadhali. Nyuma huko kwa mlango. Ehe.
I think
Ehe.
melody is the tune of the song.
Asanti. Barikiwa sana. Na umepata? This is the tune. Hii ndio tune ya wimbo. Na tune inaweza ikatuchanganya kidogo. Kwa sababu tukisema tune, watu wanaweza elewa in different perspectives depending na venye umekuwa na encounter in music. Tune ni how the song goes. As in, kwa mfano, just to give an example. Tupe moto wa uhai. That's one line. Now that's a tune. Sijui kama nimeeleweka ama ni explain deeply. Kuna mtu hajanielewa? Kila mtu ameelewa. Wacha ni hope kila mtu ameelewa. Nani muoga hapa? Kumbe tumeelewa. Mbarikiwe sana. So, melody ni the tune of the music. Now the tune of the music should always come first. The tune of the music. Na nikisema come first, tukifika kwa rhythm mtakuwa mmenielewa na maanisha nini. Wacha tuendelee. The second thing yenye tutaongelelea ni harmony. Na kabla tuongee kuhusu harmony, wacha ni break down hii tune. Ndio a music ikuwe a music in this modern world. Inakuwa tumechanganya vitu viwili. Kitu ya kwanza ni vocal na kitu ya pili ni instrumental. Sasa instrumental ikiwa na vocal ina create a tune. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa zikisha create a tune, hii tune ndio inakuja ina create harmony. Kama hii vocal na instrumental zinaenda kwa sawa sawa. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. If the vocal and the instrumental ziko zimeoana, sijui kama ni nashindwa nitatumia maneno gani, zikioana vizuri, zikiingiana vizuri, lakini pia tutakuja kuangalia the plan of the instrumental, tutakuja hapo. Lakini for now nataka kwanza tujue structure, ndio tutakuja kuangalia breakdown ya hii instrumental na breakdown ya vocal. Haya, so hizi mbili zikiwa zimeoana vizuri, they create harmony. Hizi mbili ndo zina create harmony. Kuna hii rhythm ambayo tumebakisha hapa, na allow me to say this, hii rhythm ndio itafanya watu wengi wataenda jehanamu. Hii, this one, because the rhythm of the song is the nita explain aje. If I say the lowness or the fastness of the song, Sijui kama nitaeleweka. I think let me use just that words in simple layman's language ndio nieleweke kwa urahisi. Ni the speed of the song. Wacha nitumie jina speed. Lakini at the same time, this is the backbone of the song. Backbone. So kwa wimbo, what matters most ni the rhythm. But tutakuja tuzi break down sasa. I think tukishaelewa hivyo, any song, hakuna song inaweza exist bila melody. Because melody is the stepping stone of a song. Hii melody. Wimbo haiwezi exist bila melody. Kwa sababu melody ni vocal plus instrumental. Harmony, kuna nyimbo ambazo hazina harmony na tutakuja hapo. Kuna nyimbo hapa na zingine mingi wame eliminate harmony. Na waki eliminate harmony, that means there is no way that song will be from God. Na kuna nyimbo ambazo rhythm yake iko tampered with. Kuna kitu ambayo inaitwa syncopation. Hiyo ndio imefanya nyimbo za Wasabato zimekuwa bure kabisa. Hii tutakuja hapo. Wacha kwanza tupige hatua. So tumeangalia tukaona rhythm is the background of the music. Na wacha nielezee kidogo, tutakuja kuingia kwa brain. Lakini before tufike kwa kuingia kwa brain, there is something we should understand. Kwa any song that you listen to, our brains Mungu ameziumba in a automatic way such that ukisikiza wimbo, your brain huwa inatoa kitu inaitwa dopamine. Na nafikiri jana kama tulikuwa tunasikia keenly, mtumishi Mchui aliguza kidogo, lakini hakuingia ndani akizungumza kuhusu the brain. Kuna kitu inaitwa dopamine. Hii dopamine hii ndio inafanyanga mtu anakuwa na addiction. Hii dopamine. Na hii dopamine, it is the same same thing yenye inafanya watu wengi hapa wako addicted to social media, wako addicted to music na vitu kama hivyo. Wacha tutakuja hapo. Na hiyo dopamine ndio inafanya watu wanakuwa addicted to betting, wanakuwa addicted to pornography venye ilikuwa inasemwa na mtumishi jana na vitu kama hivyo. It is this one. Na tukiendelea I think Mungu akitujalia kama ni kesho ama ni kesho kutwa, tukiingia kwa media, there is something we are going to understand, that hii dopamine ndio ifike kutoka, our brain inakuanga na waves ambazo zinakuwa created. It is either ziende in alpha mode ama ni beta mode. Lakini pia at the same time kuna zenye zinakujanga zikiwa, na tutakuja kuona hizi vitu tatu ndio the most dangerous thing yenye tunafaa kuogopa, kwa sababu brain yako ikikuwa in the wrong way, there is no way utaenda mbinguni, there is no way. Lakini tutakuja kuona kwa sababu ya thinking itakuwa affected. Hiyo tutakuja kuangalia tukiingia kwa hizo. So naomba nisomewe 2SM 36.2. 2SM 36.2. Mkono wa paka 36.2.
Nasema 2SM
36.2.
36.2.
Ehe.
Inasema it is impossible to estimate too largely.
Ebu anzia verse point 1.
Point 1.
Ehe.
It says.
It says.
Inasema God calls upon his people to walk with sobriety and holy, holy consistency.
Ehe. Ehe. Ehe.
They should be very careful
They should be very Ehe.
careful not to misrepresent and dishonor the holy doctrines of truth.
Ehe. Ehe.
By strange performances.
By?
By strange performances. By confusion.
By strange performances.
By confusion.
Confusion.
And tumult.
By?
Tumult. By this, unbelievers are led to think that Seventh-day Adventists are a set of fanatics.
Oh, kumbe tukitempa na hiyo na hiyo, watu watafikiria SDA ni nini?
A set of fanatics.
A set of fanatics. Tukitu tempa na hii na hii. Kwani niulize, sasa hii watu wanaona Nomino kama kanisa ya Mungu? Do they? Do they? They don't, kwa sababu wameona the presentation kila saa unasikia, oh, Pathfinder ndio hao wana march, video zina trend kila mahali, kidogo kidogo kwaya wameenda kuperform, wana march, ina trend, vitu kama hizo and such kind of things. Living alone, maviti zikirushwa rushwa kila mahali. Endelea mtumishi.
Inasema,
Barikiwa.
thus prejudice is created that prevents souls from receiving the message for this time.
Kwa hivyo hizi vitu mbili zina prevent the message from reaching the people. Endelea.
When believers speak the truth, as it is in Jesus, they reveal a holy sensible calm and not a storm of confusion. Dot two.
Barikiwa.
Inasema, it is impossible to estimate too largely the work that the Lord will accomplish through his proposed vessels.
Endelea. Kumbe Mungu atatumia his vessels to accomplish his work. Ngoja kidogo. So ina depend, are you ready to be among the people wenye watatumika kama vessel ya Mungu to reach his people? Kwa sababu kama kuna vitu mbili ambazo saa hizi tunafaa kukuwa tuna invest kwayo kupeleka ujumbe, there are two things. Kuna watu hapo wamebarikiwa na kuimba, lakini they are not serious with that. Na nilikuwa nimesema kuna quotation nitapeana. Mungu wakati atakapokuwa akirudi, utakuwa unahukumiwa kwa sababu ulipewa talanta ukaizika chini. Unafananishwa na wale wenye walipewa talanta, badala ufanyishe kazi double, wewe ukaizika na uko chini. Bariki, soma mtumishi.
Inaendelea ikisema, the things you have described as taking place in Indiana.
Tumerudia the same quotation, tumesoma siku tatu hii quotation na nimefanya hivyo kimaksudi. Endelea.
The Lord has shown me will take place just before the close of probation. Every uncount thing will be demonstrated.
Kumbe kutakuwa na demonstration, yaani lazima ielezewe na tutakuja hapo. Unajua nyimbo za Nomino siku hizi lazima zikuwe na demonstration, lazima ende uangalie, wanaweka demonstration almost to all the songs, only a few zenye zinanga demonstration. Endelea.
Inaendelea ikisema, there will be shouting with drums, music.
Kutakuwa na shouting Na ningekuwa hata niko na nimeweka projector niweke sauti hapa, there was something ningewaonyesha hapa kwa video. You will understand the dangers yenye watoto wana incur, watoto wa SDA. Sasa kama kuna mahali dangerous kwa kupeleka mtoto mdogo ni Pathfinder, ati Kampori. Na sio Kampori peke yake, na hata kuwa kwa SDA ni something very dangerous. Because nafikiri nani amesikia beats za Pathfinder za kumatch? Kumbe tumezisikia hizo beats. Kama kuna the most dangerous thing yenye iko SDA ni hizo beats, na zinawekwa mpaka kwa madhabahu zinawekwa. That is the most dangerous thing yenye imewahi fanyika SDA, kwa sababu those beats ndo zinafanya watu wengi their thinking capacity is dead. Na tutakuja kuangalia hiyo wakati tutakapokuwa tukiangalia the brain cells and how it works and how it translates those sounds. Endelea mtumishi.
Naendelea ikisema,
Barikiwa. Endelea, endelea.
Inasema, there will be shouting with drums, music and dancing.
Endelea.
The senses of rational beings will become so confused that they cannot be trusted to make right decisions. And this is called the moving of the Holy Spirit.
Imeisha?
Naam.
Asanti.
Naomba unisomee kitabu cha Danieli 7:25.
Daniel 7
25.
Inasema katika kitabu ni cha Danieli 7:25. Naye atanena.
Soma tu.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Sasa nataka tukue keen na maneno ambayo yamenenwa hapo. Tunaambiwa mpinga Kristo atakapokuja atanena maneno kinyume cha Mungu aliye juu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Sasa hapo kwa majira ndio ninataka. Hebu soma hiyo majira na English. Rudia the same same verse in English.
In English.
English. Kwa sababu translation wakati ilikuwa translated ilipoteza a lot of meaning yenye ingekuwa imepeana. Soma English.
Inasema kwa English. Daniel 7 25.
25.
Inasema hivi. Inasema, and they shall speak great words against the Most High, and they shall wear out the saints of the Most High, and they think to change times and laws.
Think to change
times and laws.
Sasa nitapigia break hapo kwa times. Unaona hizi times? If we apply this verse kwa music, there is something I want us to understand. Kwa wakati music inakuwa created, there is something we call time signature. Time signature. Hii time signature kwa the music yenye Mungu amekusudia tunafaa kuwa tunaimba. Kwa wakati music inatengenezwa, wale ambao wanajua mambo kuhusu music production, inakuanga na 4/4. Inakuanga 4/4. Lakini hii ikikuwa tampered with, leo unaona wengine wanatoa na 1/3, wengine wanatoa na 2/4. Kwa mfano hii pop time signature yake ni 2/4, na hiyo huenda tusielewe ninamaanisha nini. Hiyo 2/4 inakuanga, najaribu kufikiria venye nitaiweka kwa lugha yenye mtaelewa. Wimbo inakuanga na 1 2 3 4. Wimbo beats ndio itatengenezwe, inakuanga na hii time signature, ama pia inaitangwa time stamp. Inakuanga beats zinakuanga ni kujirudia, inajirudia, inakuanga ni repetition wakati inatengenezwa. Kuna kitu inaitangwa, nimesahau jina yake, inalianga 2 2 2 2 2 2 2 2 2, inajirudia. I think mnanielewa. So hiyo inakuanga 4 4, zinakuanga 4 4, inaenda ikijirudia 4 4 4 4. So hii ikibadilishwa ikuwe 2 4, ina change kitu inaitwa pitch, the pitch of the song, na bado inabadilisha the speed. Na pitch haibadilishwi in terms of nashindwa venye nitaiweka. It is not possibly pitch, kwa sababu pitch inabadilishwa na something else na tutakuja hapo. Lakini the speed ndio the main thing yenye inabadilishwa na hiyo kubadilisha the 2/4. So the song becomes very slow or very fast because of the time signature or the time stamp. Haya, wacha tuendelee kwanza, kwa sababu naona hata niko na muda mchache, wacha nijaribu kuharakisha kidogo ili niweze kuzungumzia mambo kadhaa. Naomba nisomee Messages to Young People, MYP 295.1. Messages to Young People 295.1. Messages to Young People.
Inasema Messages to Young People 295 Paragraph 1.
.1.
Inasema wrong use of music.
Inasema wrong use of music.
Angels.
Angels
are hovering around yonder dwelling. The young are there assembled.
Ati the?
The young are there assembled.
Ati the?
The young are there assembled.
Endelea.
There is the sound of vocal.
Hii yenye tulikuwa tunasema hii, there is the sound of vocal
and instrumental music.
And instrumental music.
Christians are gathered there. But what is that you hear? It is a song.
Oh, kumbe ni wimbo. Kumbe kwa hizi mbili tunapata wimbo. Endelea.
It is a song, a frivolous, dirty, fit for the dance hall.
Kumbe malaika wanaangalia the vocal and the instruments used inside the church of God that God chose to be the one which is going to give the message. Kuna frivolous deity. Endelea.
Behold,
Yani nyimbo za uchafu ndo zinaimbwa makanisani leo. Behold,
the pure angels gather their light close around them, and darkness envelopes those in that dwelling. The angels are moving from the scene.
At the angels
are moving from the scene.
The angels
The angels are moving from the scene.
Niulize, the angels are moving from the scene. Which type of tense is that? The angels are moving from the scene.
Present tense.
Hapana. Asanti. Present continuous tense. Meaning, kuanzia wakati the angels started leaving the presence, the angels are still leaving the presence. Kwa sababu ni present continuous. The more you do that, the angels are leaving. The more you do that, the angels are leaving. The more you do that, the angels are leaving. Present continuous. Sasa, na ndio maana leo unaona SDA leo, they don't have the respect they had many years ago. All because the angels started leaving their presence. Na ndio the more tunaona, the more masiku zinaenda zikikaribia, ndio the more tunaona more scandals kwa kanisa ya Seventh Day Adventist, because the angels left the presence and they are still leaving the presence. Endelea mtumishi.
Inaendelea ikisema, The angels are moving from the scene.
Barikiwa.
Sadness is upon their countenances.
Ay, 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 ay. Kumbe kuna sadness. Endelea.
Inaendelea. Behold, they are weeping. This I saw repeated a number of times all through the ranks of Sabbath keepers, and especially in music, has occupied the hours which should have been devoted to prayer.
Ati music
has occupied the hours which should have been devoted to prayer.
Endelea.
Music is the idol which many professed Sabbath keeping Christians worship.
Oh, okay. Ndio maana leo sabato za nyimbo zimekuwa mingi, music Sabbath zimekuwa mingi. There are very many. Music Sabbath zimeongezeka sana. Endelea mtumishi. Kwa sababu the music ime take the hours which would be devoted to prayer. Na juzi tuliona afadhali to do away with the song. Lakini ni nini ifanyike? Maombi na devotion ifanyike. Afadhali tuachane na nyimbo, lakini devotion na maombi zifanyike. Endelea mtumishi.
Satan has no objection to music.
Rudia.
Satan has no objection to music.
Rudia.
Satan has no objection to music.
Rudia.
Satan has no objection to music.
Endelea.
If we can make that a channel through which to gain access to the minds of the youth.
Ati if he would make that to be a channel.
Can make that a channel through which to gain access to the minds of the youth.
Oh, kumbe shetani anajua akitumia wimbo anaweza access nini?
The access to the minds of the youth.
Shetani anajua akitumia music ataingia wapi? In your minds. Anajua shetani akitumia tu music anakamata akili za watu, na anajua hivyo. Endelea.
Inaendelea ikisema, Anything will suit his purpose that will divert the mind from God.
Barikiwa.
Anything yenye shetani anajua ita divert the mind from God
and engage the time which will be devoted to his service, he works through the means which will exert the strongest influence.
Oh, unajua mtumishi, that's the reason why hapa tukiuliza watu wengi, ukiamka asubuhi, najua ni 90% of people, the first thing they think of doing ni kuweka kawimbo hapo asikize, ndio sasa aanze kufanya shughuli zake. Lakini very very few people wana think wacha niweke kwanza mahubiri kidogo nikiendelea kufanya shughuli zangu. Most people think of putting music. Na shetani anajua akicheza tu na hii music, watu wengi wanaenda jehanamu. Shetani anajua tu, kwa sababu akitumia music akili za watu zote zitakuwa zimetoka kwa Mungu. Kwa sababu shetani alifanya nini? Alitune these three things. Hizi vitu tatu ndo shetani alitune. Endelea mtumishi.
The strongest influence to hold the largest numbers in a pleasing infatuation while they are paralyzed by his power.
Empowered by?
While they are paralyzed by his power.
Oh, paralyzed by his power.
When turned to good account, music is a blessing. But it is often made one of Satan's most attractive agencies.
Na ujue imeitwa aje?
A blessing.
Kumbe music shetani ameifanya ikakuwa. Niulize, in real life, what is an agency? In real life, what is an agency? In real life. Msomaji hajui?
Hajui?
Oh, hajui?
Agencies.
What is an agency in real life?
This like a passage, an access.
In real life. Kwa hivyo ukiona agency hiyo ni barabara. Unaweza ingilia hapo utokee huko nyuma. In real life, I'm talking of in real life. Ukiona duka imeandikwa security agencies, what does that mean? It's a sort of, we can say it's a sort of a company in a way. Nafikiri mmenielewa. So shetani amemake music ikakuwa agency. Endelea mtumishi.
Inaendelea ikisema.
Harakisha mtumishi.
Inaendelea ikisema. Anything will he works.
Hatari sana. What happened? Agencies.
When turned to good account, music is a blessing.
music
But it's often made one of Satan's most attractive agencies to ensnare souls.
Ati to ensnare Ngoja.
souls.
Jana tulisema a snare is, a snare ni Si ni a trap.
a trap. Yeah.
So shetani amefanya music ikakuwa an agency ya kucreate nini? A snare. So music ni an agency ya kucreate snares. Oh, kwa hivyo ni tuseme ni kampuni ya kutuwekea kupitia kwa nini?
mitego Music.
Music. Na tutakuja kuona ni kwa nini ikakuwa hivyo. Malizia mtumishi.
When abused,
when music is abused,
it leads the unconsecrated to pride.
At it
When abused, it leads the unconsecrated to pride, vanity,
pride, vanity, And folly.
and folly. When allowed to take the place of devotion and prayer, it is a terrible curse.
Kumbe music inaweza kuwa a terrible Endelea.
curse. Young persons.
Na leo ninashangaa sabato mzima inaitwa a Sabbath of
music. Music Sabbath.
Music Sabbath. Sabato mzima hakuna ibada, ni kidogo tu, mafungu kidogo inasomwa ile ya mapasta wa Sunday. Fungeni hizo Biblia. Ni sabato ya nyimbo. Badala ya studies kama hizi ziwekwe hapo. Unaona makwaya zimekuja kwaya kama 200 wanapigania stage. Nani ataingia, nani ataingia, nani ataingia? There is no mahubiri inawekwa kando. Lakini tunaambiwa it becomes a terrible Curse.
curse.
Endelea.
Young persons.
Young persons
assemble to sing.
Young persons
assemble to sing.
Young persons
assembles to sing.
Young persons.
Young persons assemble to sing, and although professed Christians
Ngoja. Ati wameassemble to
sing.
Swali ni moja. Kwani ni nini hiyo wanasi? Kwa sababu hawajafika hapo wasikize ujumbe, wamefika hapo kufanya nini?
Kuimba.
Kuimba. Oh, to sing. Unasema kusing?
Naam.
Kusing ya kuimba?
Naam.
Oh, asanti, asanti. Kuna quotation fulani tutasoma inaongea kuhusu kusing. Soma.
Young persons assemble to sing, and although professed Christians, frequently dishonor God and their faith by their frivolous conversation,
And although professed Christians at a frivolous
and their choice of music.
Unajua juzi kulikuwa na hatari sana. Juzi kulikuwa na Music Sabbath mahali, na nitataja huyo mhubiri ambaye anaitwa Sitati. Ametrend juzi, kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa. Mtumishi, rudia hiyo statement.
It says,
Sitaki kusema sana. Wacha Spirit of Prophecy iseme.
Young persons assemble to sing, and although professed Christians, frequently dishonor God and their faith by their frivolous conversation,
They are
frivolous conversation,
they are
by their
Haina shida, endelea.
frivolous conversation and their choice of music, sacred music is not congenial to their taste.
Oh. At sacred music is not
congenial to their taste.
Their taste. Sio taste yao. Hiyo hata haiwezi ingia kwa akili. Sasa swali ni moja. Wamekusanyika waimbe. Lakini sacred music is not their taste. Now the question is, kwani ni nini hiyo wanaimba yenye SOP inatuambia sacred music is not in their taste? That means their song is not a sacred Song.
song.
Endelea mtumishi.
I was directed to the plain teachings of God's word, which had been passed by unnoticed. In the judgment, all these words of inspiration will condemn those who have not heeded them. Imeisha.
Imeisha?
Naam.
Asanti. So tunaona taste yao, it is not sacred music. Lakini tumeona their taste ni frivolous deity kulingana na roho ya unabii. Mtumishi, nataka unifanyie hivi. Nataka unisomee, rudi kwa 2SM 36.2 yenye tumesoma, lakini nataka unisomee the last line ya hiyo quotation. 2SM 36.2, but read the last sentence ya that quotation.
Inasema, the last sentence, and this is called the moving of the Holy Spirit.
Hiyo wakati wamekusanyika na wanaimba, wanasema it is called the moving The Holy Spirit.
of the Holy Spirit.
At the same time wakidance. Hiyo quotation ilikuwa inaongea kuhusu wakiimba, kuna makelele, kuna drums, kuna wanasema it is the moving of the So according to them, the Spirit.
Holy Spirit.
Hebu turudie kwanza kitabu cha Wagalatia 5:17 yenye tulisoma jana. Wagalatia 5 anzia 17.
Galatians
chapter 5 verse 17. Anzia
chapter 5 verse 17. Inasema akaja akahubiri.
Wagalatia
Galatians 5:17 inasema kwa sababu
mwili
hutamani ukishindana na roho,
mwili hutamani kushindana na roho,
na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Oh, na hapo tumeona wana call the moving of the
Holy Spirit.
So if they call dancing the moving of the Spirit, that means according to that verse ya Galatians chapter 5 verse 17, it means the body has taken over the spirit. Iko sawa ama nimebambanya? Si ni hivyo? So it means the body has taken over the spirit of God and the spirit of God has moved away according to the quotation yenye tumesoma. Si tuko sawa mpaka hapo? Tuendelee.
Naomba mtumishi unisomee Waibrania 12:28. Hebrews chapter 12 verse 28.
Hebrews 12 verses number 28. Inasema, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Imeisha.
Pamoja na unyenyekevu na kicho.
Soma English.
English inasema Hebrews 12 verse number 28. Wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear.
Endelea. With reference and
godly fear.
Now a question is, tunaambiwa sacred songs is not their taste.
Test.
Now, if you ask Seventh-day Adventists today wa General Conference, watasema they sing according to the plan of God. Na wanasema it is the Holy Spirit guiding them. Now a question comes in. Na wanasema they follow the three angels message. Now, mtumishi, nataka unisomee Revelation chapter 14 verse 9.
Revelation 14
Anzia verse 9.
Verses 9 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
akafuata akisema, Endelea, endelea tu.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake.
Now,
naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Hapo tunaona mtu yeyote ambaye atasujudia mnyama na sanamu yake atapokea kipaji, atapokea samani, atapokea, atakunywa samani
yeye naye atakunywa, katika.
Jirani yako amenichanganya, amenishtua. Haina shida, haina shida, mtumishi barikiwa. Haya, so atakunywa mvinyo uliotengenezwa pasipo kuchanganywa Na maji.
na maji.
Now a question comes in. Wanasema hawataki the sacred music, wanataka kwa sababu haiko in their taste. Na according to the spirit of prophecy, tunaambiwa wao wamependa frivolous deity, of which hiyo frivolous deity hatari sana. Nimeshtuka kwa sababu nilikuwa ndo ninaanza, hata sikuwa nimeanza. Wacha nitafute, kuna quotation hapa, acha tusome quotation ndio tuendelee. Fungua kwanza Wakorintho wa kwanza 14:47. Nikiangalia quotation fulani natafuta hapa. 1 Corinthians chapter 14 verse 7.
Verse 7.
Ukifika soma tu.
1 Corinthians 14 verse 7. Hata vitu visivyo na uhai,
Soma tu.
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi?
Soma English.
1 Corinthians chapter 14 Verses number 7 inasema, it says, and even things without life-giving sound, whether pipe or harp, except they give a distinction in the sounds, how shall it be known what is piped or harped?
verse number 7. Memaliza?
For if the trumpet give uncertain sound, who shall prepare himself the battle?
Asanti.
Now, let me ask a question. Wakati wa sanctuary, chelewa. Wakati wa sanctuary, what was the work of the trumpet? Mwenye anajua. Wakati wa sanctuary service ikiwa inataka kufanywa, what was the work of the trumpet? Mwenye anajua mkono juu. Unajua? Ama unataka kujaribu? Usijali, sijabeba kiboko leo. Nimesahau kwa domo. Mpelekee pale mtumishi. Uko nyuma? What was the work of the trumpet kwa sanctuary service? Kwa sababu hiyo verse ambayo tumesomewa 1 Corinthians chapter 14 verse 7 ilikuwa inaashiria the sanctuary service, the trumpet. Soma, sema mtumishi.
Nataka kujaribu.
Jaribu tu.
It was used to gather the children of Israel.
It was used to gather the children of Israel.
Yeah, together.
Asanti, barikiwa sana. Hiyo answer iko right partially. Lakini kuna mwenye anataka kujaribu hapa. Wacha tujue the meaning of the trumpet in the sanctuary service.
It was to alert the people.
It was to To alert the people.
alert.
Masaa ya kutoa kafara imefika. Now, hebu rudie hiyo quotation. Mwenye alikuwa anatusomea amebebwa na ndege akaenda. Soma.
Ilikuwa 2SM.
1 Corinthians chapter 14 verse 7.
Ilikuwa andiko 1 Corinthians 14:7.
Inasema?
Inasema in English, and even things without life-giving sound, whether pipe or harp, except they give a distinction in the sounds. How shall it be known what is pipe or harp?
Sasa kitu inajaribu kutuambia ni hii. By the way, let me ask a question. Tukisema saizi tuweke wimbo ya Catholic hapa, tunaweza jua hiyo ni ya Catholic?
Naam, naam.
Tunaweza jua ni ya Catholic?
Naam.
Na tukisema tuweke nyimbo ya cultural Kikuyu people, tuweke pande hii, itajulikana? How will you know that that song ni ya Catholic? Oh, so that means there is a distinction between all kinds of songs. So that means if we are the people of God, our songs, according to the quotation ambayo inasema we are supposed to be peculiar People.
people.
We are supposed to be peculiar people. That means our songs pia zinafaa kuwa ziko
peculiar songs,
distinct ama peculiar. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Haya, kuna quotation nataka nilikuwa natafuta hapo, acha niifungue tu. Naona kuna rafiki yangu tu timekeeper ananipeleka mbio. Mungu ambariki sana, anafanya kazi mzuri.
Amina, amina.
Nipatie where is this quotation? Samahani sana. Nitaiangalia baadaye hiyo. Lakini what I'm trying to say ni our songs, they should be peculiar. I think sasa kesho, I think kama itakuwa mapenzi ya Mungu, I'll try to elaborate how should be our songs. Tuangalie hii rhythm ambayo ni ya watu wa Mungu, how should it be? How should be the melody and how should be the harmony? Na I think Mungu akitujalia tutatumia pia examples ndio ieleweke kwa urahisi. Sivyo, iko sawa?
No.
So venye tumeangalia tukaona, tumeangalia vitu mingi tu, lakini in short what I'm trying to say with my lesson Ni music is very dangerous to an extent that itafanya watu wengi wasiende mbinguni. Na where the sadness is, si ati ni watu wengi hawataenda mbinguni. The sadness mahali iko ni wataenda mbinguni kwa kukosa kujua there is a pushing force behind yenye inahakikisha hawatafika mbinguni. I think nimeeleweka mpaka hapo. So unaweza kuwa unatamani kwenda mbinguni, lakini the music yenye uko nayo kwa simu inahakikisha hautafika hiyo mbingu. Mmenipata? Asante. Usiniambie hivyo. Unanipotezea moral mtumishi. Barikiwa. Barikiwa sana. Naambia imebakisha dakika 2 na naona muda umeenda sana. Naomba nisomee Wakolosai. Colossians chapter 1 verse 19 and 20. Colossians chapter 1 verse 19 and 20. My last verse. Colossians chapter 1 verse 19 and 20.
Kitabu ni kile cha Wakolosai.
Na naomba ufungue English na Kiswahili.
English.
Soma Kiswahili tu kama ndio iko karibu kwanza.
English ndio iko karibu. Wakolosai 1
19 na 20.
na 20 inasema, for it pleased the Father that in him should all fullness dwell.
That in him shall all
fullness dwell, and having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself, by him I say, whether they be things in earth or things in heaven.
So, according to that verse yenye tumesoma,
Biblia.
Soma Kiswahili.
Wakolosai 1:19 Pumzi ya Mungu inasema, Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye upatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Inasema, barikiwa. So nisomee Wakorintho wa kwanza 10:31.
Wakorintho wa kwanza 10:31.
Christ wants to reconcile everything.
Pumzi ya Mungu inasema, basi mulapo au munywapo au mtendapo neno lolote, afanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Asante. Now my point is this. In everything that we do, let us all ask the first question. Does it glorify God? Kwa sababu that is the first thing yenye itafanya watu wengi wataenda jehanamu. Na kuna wengi wenye wataenda jehanamu kwa kukosa kuelewa vizuri. They just have an idea, I'm doing the wrong thing, but they don't have the details of understanding how they are doing that wrong thing. Sijui kama nimeeleweka nikisema hivyo. They might be having an idea, this is not the right thing, but they don't have the deeper sense. They don't understand the deeper sense of how wrong they are doing. Nafikiri tumeelewana. Now that's the reason why if we sing any song that does not glorify God, the angels will leave our presence. Tuko sawa mpaka hapo? Wangapi wanasema Mungu atusaidie tuweze kufuata mpango ambao ameweka wa nyimbo? Aya, tupige magoti tunapata ombi. Mungu wetu aliye juu mbinguni, tunasema ni asanti kwa kuwa umekuwa nasi. Tumejifunza fundisho fupi ambalo ni kuhusu kuelewa kuhusu nyimbo na umuhimu wa kuelewa nyimbo ambazo tunazoziimba, ili tutapoimba tuweze kuimba nyimbo ambazo zinakutukuza, ili malaika waweze kuteremka na kuimba pamoja nasi. Kuwa nasi tunapozidi kujifundisha wiki nzima, na jina lako litazidi kutukuzwa. Mwalimu mwingine anapoingia, tunaomba mguze na kaa la moto, ujumbe ambao atakaweza utoa uweze kuwa utajenga watu wote, na ni kupitia Kristo tunaomba na kuamini. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapeana dakika 5, unaweza toka nje ujinyooshe kidogo dakika 5. Lakini choristers nadhani ya kwamba hamtaenda mbali sana, maana tunawategemea sana kuanzisha kipindi kingine cha pili. Kwa hivyo